Tukitumia watoto wetu wapate ajira. Tunaleta samaki mpaka kutoka China, imagine. Nimesema watu ya kuleta samaki kutoka nje wapotee. Tutavua samaki zetu hapa. Ama namna gani? Furniture, ati kitanda na meza hii ya kutengenezwa hapa Shibuye hapa. Ama ni wapi hapa? Eh? Eh? Hapa hapa. Sasa wewe Kamala, mimi nataka nikuulize my brother. Yaani sasa kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kakamega na vijana wetu. Meza, kiti. Tunaenda tunaagiza kutoka China. Kweli sio ni ujinga? Ama inaitwa nini? Ndio nimesema wale wanaleta viti sijui furniture kutoka India, sijui kutoka China, sijui kutoka wapi, walipe ushuru. Tuko na vijana wa kutosha Kenya, wameenda kwa Polytechnic, wameenda TVET, wanaweza kututengenezea furniture katika taifa letu la Kenya. Kwani iko makosa hapo? Sijui kama tunaelewana. Nimesema wale watu wa kutengeneza chuma, wale mnaleta chuma kutoka nje ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tuko na vijana wanaweza kutengeneza chuma yetu. Nyinyi mtalipa ushuru if you insist ya kulete hizo vitu kutoka nje. We will do it in Kenya. Ndio ajira ipatikane kwa watoto wetu. Ama namna gani? Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Tuelewane bani. Sasa tuelewane. Sasa hawa wabunge Tuesday wako bunge, wapige kura, wapitishe ama waangushe? It's just as simple as that. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Hapana. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So my friends, yani hii maneno tu ni wazi namna hiyo. Wacheni Kiingereza mingi nini nini, oh sijui nini, sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wewe unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura, barua yao umesoma? Hawa ambao wanataka kazi, barua yao umesoma? Ama hapa ni aje? Hapa ni namna gani? Soma barua ya wale watu wamekuajiri my friend. Na hawa watu wamekuajiri wanataka ajira. Si ndio? Na sasa niwaulize ya mwisho, kwa sababu nafikiri ama niendelee. Wacha niseme ya mwisho. Sasa nataka niwaulize, kwa sababu hii dunia iko na maneno. Sasa mimi rais, hawa wabunge, gavana huyu, huyu prime cabinet secretary, hii watu wote MCAs, sisi tuko na mshahara. Nani kutuandika kazi? Nani kuandika kazi sisi? Si ni nyinyi ndio mmetuandika kazi? Mshahara yetu inalipwa na nani? Si nyinyi ndio mnalipa mshahara yetu? Sasa tukisema 3% ya mshahara tunalipwa na hao wananchi, tutoe 3% ili tuwe na housing, vijana milioni 1 wapate ajira. Mtu unakwama na 3%, kwani hata una utu? Na huyo mwenye anaitisha hiyo 3% ni ule amekuajiri, anakulipa 97%. Anasema ubaki na 97%, nipatie 3%, hawa watoto tuwapangie ajira. Hawa watu watoe 3% ama wasitoe? Si ndio? Tukianza na mimi ama namna gani? Si ni mimi mwenyewe nitaanzisha mbele? Mimi, hawa waheshimiwa wote, waheshimiwa MCAs, wa madaktari, walimu, wale watu wote mpaka wale chief na assistant chief tunalipwa mshahara na hao wananchi. Please. Hawa watu tuwatolee pesa bwana, watoto wao pia wapate kazi. Tuache mchezo. Hii siasa kidogo kidogo tuachane naye. Ama mnasemaje Kakamega? Na mimi nimesema mimi ndio nitakuwa mstari ya mbele ya kutoa hiyo 3%. Ama namna gani? Ndio tupange ajira ya watoto wetu wa Kenya.
Na mtu asiseme ati oh, unajua sasa kama mtu hana kazi, how is it my business? Bora mimi nimepata kazi yangu. Sasa niwaulize jameni, wewe kama unauliza how is it your business ati mtoto ya mtu mwingine apate kazi, wewe hujui ya kwamba hiyo kazi huko naye ni kwa sababu you have that job, that is why yule mwingine hana. Hii kazi ya rais inaweza kufanywa na watu wengi, kazi ya mjumbe inaweza kufanywa na watu wengi, ama namna gani? Lakini kwa sababu mimi ni rais ndio mwingine amekosa, kwa sababu huyu ni MCA ndio mwingine amekosa, kwa sababu mbunge ndio ule mwingine amekosa. Sasa wewe usikuwe na kiburi ati kwa sababu uko naye. Ule ambaye hana, hana kwa sababu wewe uko naye. Ama ni namna gani Kakamega? Tumeelewana? Tatembea pamoja. Lakini nyinyi, si nyinyi ndio mnapigianga hao watu makofi wakisema ati wanapinga finance bill? Nyinyi ndio mnapiga makofi. Na ndio mnajua mnatisha hao watu mpaka sasa wanatoroka, wananiwacha peke yangu, mimi nahangaika kwa sababu mmewapigia makelele. Ama ndio hawaelezi vizuri ama nini? Kueleza ndio hiyo shida. Haya, nitapanga panga hao ndio waeleze vizuri, ndio tupatane, ndio tuende mbele pamoja. Bishop, unisamee, unajua sasa mimi nimekuwa mwalimu ya kufundisha watu ndio Kenya isonge mbele. Hii Kenya itakwama kama hatutaongea vizuri na hawa watu. So naomba msamaha kidogo, nimechukua kwa kirefu, lakini nilifanya hivyo ndio nisaidie hawa waheshimiwa wenzangu. Unajua hawa waheshimiwa wenzangu nataka tusaidiane. Na nikifika nataka nisukume hii gurudumu ndio iwe rahisi kwao kidogo. Si namna hiyo? So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Kakamega. Askofu, nimekusikia umesema hawa wenzako wakuvumilie kwa sababu we uko around mpaka 2040. Kwa hivyo wakuzoee kwa sababu inaonekana utakuwa around. Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua. Hii yetu iko tabu. So otherwise mimi nimefurahi sana kwa Kakamega. Mimi ngawaja nimeongea mengi, munisamee. Unajua mtu akiwa ni shemeji akiongea mingi mnaweza kukujia ule mama alafu nikose mpango. So nitapunguza siku ingine. Si ndio? So mashemeji wangu asante sana, nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Na waomba tushirikiane ndio tujenge Kenya, tubadilishe nchi yetu. Sisi wote tutafaulu kwa pamoja. Hii ingine yote tutashirikiana. So asante sana askofu. Sasa kwa sababu tumeongea mambo mingi, sasa ni wakati ya kutoa pesa.